Shetani mwenye ahadi zake mjini tunaye hapa, lakini ameitikia wito wa msemaji wao kuingia Kipacome Day, siku ya Pacome Zouzoua, mechi ya matumaini. Wanaohitaji matumaini zaidi ni hawa hapa walioitikia wito wa Pacome Zouzoua, Pacome Day. Shetani, kumbe bleach inakupendeza kaka.
Ya kwanza ni kitu nataka nikiseme, tangu nizaliwe mimi kuna kitu cha kwanza kinishangaza, nikaona ndio cha kwanza kitatokea, tetemeko la Kagera.
Wewe umeliona wapi?
Tetemeko la Kagera lilitokea, nikasema kitu cha ajabu hakitatokea, lakini leo kitu cha ajabu cha Pacome Day. Jay-Z kaweka Pacome, magari yote wa watu wameweka Pacome, watu kwenye magari mpaka marais. Leo ni Pacome Day, kila mtu kaweka Pacome. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha, siku nzuri, yani watu tuna joy, tunafurahi kwa ajili ya Pacome Day. Huyu Ally Kamwe huyu, yani anatufurahisha wana Yanga yani. Juzi anapigiwa simu na serikali ya Marekani aende akagombea urais, amekataa. So comedy, lakini tunaongea ukweli.
Wewe lini?
Eh?
Lini Pacome kaitwa?
Nasema hivi, Ally Kamwe kapigiwa simu na serikali ya Marekani akagombea urais, wanamtaka watu wenye akili timamu. Kakataa, akasema nitetea da Young Africa. Leo bwana, goli ni moja ambayo tunalipiga. Napiga goli moja, ndugu mwandishi wa habari, wanaobeti wanisikilize, wabeti utapata mpunga. Goli ni moja, wanatuachia pointi 3 hawa Waarabu.
Kinachokupeleka zaidi mjini ni maahadi. Leo una ahadi gani?
Hadi ndoo ya Idi, washabiki wa Simba nikifungwa na huyu Mwarabu, nisipomfunga, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue mchanga ndoo mbili, waniachamishe hivi mdomo, wachukue ule mchanga wamiminie kwenye mdomo mpaka nivimbe. Na wasipofanya hivyo wananiogopa, na serikali ikiona wanataka kuniwekea mchanga isiingilie kabisa. Ndugu mwandishi wa habari, sifanyeje? Isiingilie. Pacome Day ni Pacome Day, raha raha. Hii inaitwa sio siku, linaitwa lisiku lizuri, lisiku la furaha. Hii ni zaidi ya tarehe 25. Hii ni siku nzuri mno, ndugu mwandishi wa habari, na kuhakikishieni kwamba leo tunafurahi bana, tuna raha wana Yanga.
Raha yako leo kama imeshuka. Yaani kwanza leo upo kitofauti zaidi Shetani. Utofauti unakuja na nini?
Utofauti imekuja, nimevua kifua wazi, watu wajua kama na nyama na kifua. Pacome Day ndio inasababisha niwe hivi. Angalia preach. Nimejiweka shingapi? Hapa wao tunaweka preach bure bure. Yanga inapenda washabiki mpaka bara, watu ni bure bure bure. Preach kuziweka kama hizi 100,000, lakini watu tunaweka bure. Na ukiweka preach unapewa na 100,000 hapo hapo. Hapa kwa Mkapa akiweka preach bure na unapewa 100,000. Mimi nishachukua laki yangu moja nimeweka hapa. Kazi Ally Kamwe hiyo.
Ally Kamwe ndo anakufanya wewe upendeze kiasi.
Yaani kila mtu aliyoweka preach na anapewa 100,000. Mimi nishachukua laki yangu moja nimeweka hapa. Yanga inapenda washabiki. Yanga inapenda washabiki wake bana. Sisi tuna raha na viongozi. Viongozi wana akili, wanatetea timu, wanataka Yanga iwe kama Barcelona, na bado kidogo tu vitimu vyote vya Tanzania tushavipiga chini ya sasa Kisimba.
Kitu chenye ambacho mmefocus leo ni kujipaka rangi kichwani na kutoacha kutizamia mchezo. Shetani wewe ninavyokujua, lakini leo mchezo kama unaupuuza, unaona ushindi uko mbele yenu, baadaye usije ukapotea.
Wana Yanga wote Pacome Day ni kwa ajili ya furangi ya uwanja, lakini wana Yanga tunataka matokeo ya pointi 3. Wana Yanga wote tunamuomba Mungu na kuomba Mungu ili tupate pointi 3 ili tuwe tuingie kwenye makundi. Hizi Pacome ni kwa ajili ya kufurahisha nyoyo na ili wajue kwamba Yanga tuna kitu. Tume haya, kulikuwa kuna nani JCM hapa day, Aziz Ki, leo ni Pacome Day. Tunataka tuigwe na hawa watu wa chini chini hawa kina
Wao wanasema mpira wao ni uwanjani, sio mpira wa siku.
Yanga tuna vitu vyote tunavyovijua, vyote tunavyo. Nje ya uwanja washabiki kama sisi tunafurahisha Pacome, ndani ya uwanja tunapiga mpira, kuongea tuko vizuri, kwa kukimbia kila kitu, dizara yote tumebana, kila sehemu tumebana. Lakini kuna washabiki, kuna watu kama Simba, vitimu vidovu vibovu vina wazee. Mfano kama tukimwongelea Saido anaweza kukimbia sekunde 4, sekunde ya 5 kachoka. Marefu wao wanaangalia, sio anapiga piga filimbi ovyo, mtu anajidondosha. Kanuti anawahi kuchuka ubongo, anapiga pembeni ya mpira. Ana nini pale? Simba imeisha kabisa. Yanga ndio timu iliyobaki kutetea nchi. Kwanza nilikuwa naomba Taifa Stars kitaka kucheza, wachezaji wa Yanga wote ndio wacheze, wa Simba wanaharibu timu, wanasababisha Taifa Stars tusiende mbele.
Kwa hiyo Pacome awe Mtanzania, maana yako ni
Kama vipi tufanye kama wizi fulani kwamba kikosi cha Yanga ndio kicheze Taifa Star, tuwadanganye kafu kwamba wote wa Tanzania. Bila hivyo hatutachukua kombe la dunia. Simba wanaharibu haribu, hajui kucheza.
Lakini Pacome hakuitwa Ivory Coast na wamechukua AFCON.
Hajaitwa, tulitaka tuliambia asiende, akateguka mguu. Tuliwaambia msimuite. Pacome uchezaji wake ni kama Ronaldo Dreamer, Gaucho. Lakini ukimwangalia mchezaji wa Simba huyu ni Chama huyu.
Hata vitoto vya mitaani vinamzidi. Unapiga chemba katikati ya kupiga goli, wewe unapiga chemba. Yaani eti goli hili hapa, yeye atakafurahisha wanawake mtaani. Eti anataka baada Chama afunge, eti anataka leta ubisho kama Onana. Huu ni mpira. Angalie Pacome. Zouzoua akitoka kule na mpira akifika hapa, yeye anaweka. Angalie mfano Aziz Ki. Aziz Ki mpira ukiwa hapa, yeye anapiga. Sio kama Onana na Chama. Ngoja nipige chenga kidogo, nilete kidogo ile wanawake duniani wanione mimi ndio Esamboi. Uwe Esamboi hakuna. Piga shuti lingie ndani.
Shetani, tumalizie na hii ahadi yako. Ahadi yako siku ya leo ipi?
Naweka ahadi. Ndugu waandishi wa habari, naweka ahadi. Nisipofunga goli moja, nikifungwa hii mechi nisipofunga goli moja, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue, wachukue mchanga lita 10 wanimiminie kwenye mdomo wangu mpaka nivimbe tumbo. Walifanyia operation kama ngwea, na serikali ikiona miminiwa mchanga isingilie. William naye atanimiminia mchanga kama mimi mechi sifungi goli moja.